Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wiki iliyopita tulizungumzia mambo yanayofungamana na tibi na umuhimu wa masala hiyo kwa mujibu wa uhitaji wa waja wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba magonjwa na hivyo hivyo akaumba na dawa zake. Wazungumza mtu yeyote atakayejishughulisha katika fani hii ya utabibu, basi inampasa awe na ilmu ya jambo hilo, na ilmu kama ilmu ina faida katika sekta mbalimbali ndani ya ulimwengu huu. Kwa mtu anataka kujishughulisha na kuuza madawa ya kiasili au tiba mbadala, na kabla ya kujipa udaktari, basi kwanza akasomee namna gani ya zile dawa, mfanyikazi wa dawa, na namna ya yale magonjwa, na namna gani zile dawa zinazoweza kukabiliana na yale magonjwa. Kwa maana hiyo elimu ya tibi, medicine. Na ni makosa na ni haramu mtu kujishughulisha na utabibu aliyakuwa hajasoma, na hivyo hivyo ni makosa ya kisheria kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Ndio leo unaweza kusikia kwamba daktari feki. Unaweza kukuta mtu amesoma udaktari akafanya kazi miaka miwili mitatu, kisha akaacha, kisha miaka mingine haja kufanya kazi kama hajapata kile kibali kutoka idara zao za serikali zinazotambua mambo hayo, basi mtu huyo anahesabika daktari feki. Amesoma, lakini lazima kila mwaka wamkague na wampe kibali kwamba wewe unaruhusiwa na unastahili ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutibia watu. Kwa hiyo ndani ya sheria za nchi ama indallahi, katika sheria ya Kiislamu ni jambo la haramu kama mtu una qualification wala ahalia za kutibu. Hivyo hivyo katika masala mazima ya ruqya, jambo la ruqya ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa masahaba, kwamba kujuzu swala zima la kusoma ruqya. Kwa ruqya inakuwa bi adiyati al-ma'thura bi ayati al-qur'aniyya, na hivyo hivyo adiyati min al-hadithi, aya za Qur'ani na dua mbalimbali zilizothibiti ndani ya Qur'ani na ndani ya zilizothibiti ndani ya Sunna, ambapo jambo hili kwa ruqya ya namna hiyo ni jambo ambalo linajuzu. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika masala hii, na hii pindi alipoulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuhusu masala mazima ya ruqya, akasema man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyanfa'a, basi yule atakayeweza miongoni mwenu kumnufaisha ndugu yake basi na amnufaishe. Na imethibiti kwa maswahaba washaye kusomea ruqya na wakapata hadia sehemu, kisha wakaja kumletea Bwana Mtume sana kumwelezea. Wana hiyo ruqya iliyo kisheria itumie utaratibu huu, dua hizo, ama kutumia maneno yasiyoeleweka au dua zisizofahamika au tawassul kwa viumbe, kwa anbiya ya salihin wa mashaba dhalika, vitu hivyo haifai. Kwamba mtu akawa anasoma ruqya, ruqya yake yale maneno anayosema hayajulikani ni maneno ya aina gani, hizi dua gani anaokoteza okoteza tu au anaokota okota katika mavitabu ya kiuchawi, kisha akawasomea watu, kwamba hiyo inakuwa ni ruqya almuharrama, ni ruqya ambayo imeharamishwa. Kwa sababu gani? Kwa vile kwa kuwa na maneno yasiyoeleweka. Sasa katika kawaida ya mambo ya uchawi kunakuwa na mambo kama haya, maneno yasiyoeleweka.
Watu wanasoma soma katika vitabu, wanafundishwa na wachawi, kisha mtu akayasema akachagiza katika maneno hayo, basi hapo hiyo inakuwa ni ruqya almuharram, na ni katika mambo yanayoelekeza katika shirki billahi taala. Nasaha kwa watu ambao wanasoma ruqya, ili jambo kama alivyosema Mtume, mtu anaweza kumnufaisha ndugu yake amnufaishe, lakini watu kufanya kwamba ndio mihina, kwamba jambo hili yeye ndiyo kazi yake, ili jambo inda salafi ni amru makruhu, inda salafi ni amru makruhu, kwamba yeye bwana kazi zote kaacha, kazi yake ni hiyo. Mtu anatakiwa afanye kazi zake. Akitokea ndugu yake amesibiwa na hilo, yeye anajua hiki namna ya kumsomea ruqya, bora yeye aende akamsomee, lakini kuifanya kwamba ndiyo kazi ya kuchumia na kadha, hilo jambo inda salafi ni jambo makuruhu. Si tumefahamiana eh? Kwamba ni jambo makuruhu, kwamba kulifanya kwamba ndiyo kazi hiyo. Watu waendelee kutafuta riziki katika njia za halali, ili jambo la ruqya liwe ni jambo la kufanya nini, liwe ni jambo la kusaidiana. Na kwa Waislamu watu wajifundishe kama vile wanavyojifundisha kusoma, kuswali surati al-Fatiha, kusoma Qur'ani, baada hivyo ukaswali, ukajifundisha dua, kuomba dua kadha, hivyo hivyo ruqya nazo hivyo hivyo, ni zile adiya, ni zile dua zipo ndani ya hadithi, zipo ndani ya Qur'ani, ukazijua hizo kwa sababu jambo hili la ruqya ni jambo jitihadi, sio kwamba kuna aya maalum, hadithi maalum hizo hizo, dua maalum kwamba ndio hizo. Ni jambo jitihadi, ukisoma aya hii, hadithi hii, dua hii na dua hii, basi kawa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuwafikisha. Kwa watu wajifundishe, wajue japo yale mambo ya kimsingi tu ya namna za ruqya, na hivyo hivyo pasi na kusahau al-adhkari as-sabahi wal masaa, zile nyiradi za asubuhi na jioni. Hii ndio msingi mkubwa, kwa sababu hii kujiepusha na mambo mbalimbali, alaini, alhasadi wa mashabaha dhalika. Wale ndugu zangu, kwamba nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kusimama katika utaratibu wa sawasawa. Jazakumullahu khairan, tosha hii. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.